Baada ya hapo sasa twende moja kwa moja kwa maneno ya Mungu, na kwa sababu muda wetu umekimbia na mimi nitalifupisha somo, lakini ninaamini kama tafuatana litakuwa ni somo la baraka sana. Linasema imani hai yenye matokeo makubwa. Imani hai yenye matokeo makubwa. Tutasoma katika kitabu kile cha Marko sura ya 11. Tutaanzia ule mstari wa 20, tutakwenda hadi ule mstari wa 24. Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 20, tutakwenda paka pale 24. Nitasoma maandiko kama yalivyoandikwa. Maneno ya Mungu yanasema, hata asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Baba, libariki neno, achilia uweza wako na nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie tunapotafakari, tukaone madhihirisho na nguvu zako Bwana zikitenda kazi, maana wewe ndiwe wala hapana mwingine wa mfano wako. Tunalitukuza jina lako Bwana, na maandiko haya yamehifadhiwa ili sisi tunaoyasoma katika nyakati hizi yapate kutujenga katika imani na kutuongezea katika maisha yetu ya kuendelea kuishi katika imani na mafanikio. Ninakutukuza Baba nikijua ya kwamba wewe unasimama nami ni mtumwa wako tu, utanitumia sawa sawa na chombo chako kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kanisa lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Basi watumishi wa Bwana, tumesoma Injili ya Marko. Inasadikika mwandishi wa kitabu hiki ni Marko mwenyewe kupitia Petro. Kwa nini nasema kupitia Petro? Kwa sababu yeye aliambatana na Petro wakati wa utumishi wa Petro pale mwishoni mwishoni kabisa wa maisha ya watumishi wa Mungu hawa kina Petro. Marko alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliambatana sana na Petro. Yeye mwenyewe Marko hakuwa miongoni mwa wale 12 wafuasi wa Bwana Yesu, lakini ni kijana ambaye aliweza kutumika sana tu katika swala la Injili. Tunaweza tukamuona pia alitumika na Barnaba na Paulo wakati wa mwanzo kabisa wa safari zao za umisheni, lakini mwishoni amekuja kufanyika kuwa baraka katika kutupa Injili hii nzuri sana ambayo ni fupi kuliko injili zote, lakini ni iliyo wazi zaidi sana vile vile kuliko injili zingine. Lakini pia inasadikika aliandika mwishoni mwa miaka ya 57 kwenda mpaka 60, na lengo kubwa au kusudi la uandishi ilikuwa ni kulihamasisha Kanisa la wakati ule au waamini wa wakati ule, kuwatia moyo wadumu katika maisha ya imani iliyo hai, imani ya kumwamini Kristo Yesu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini hivyo? Kwa sababu wakati ule kanisa lilikuwa linapita katika changamoto mbalimbali zilizo mbaya, na mbaya zaidi ni mateso ya kanisa katika kipindi kile ambapo kulikuwa na mtawala mmoja alikuwa anaitwa Nero, mtawala wa Kirumi, ambaye katika kipindi hicho aliwachukia sana Wakristo na hatimaye kulikuwa na mateso makali sana. Miongoni mwa waamini wengi walirudi nyuma na kukata tamaa kuendelea kwa sababu ya huyu Nero ambaye alikuwa ni empire wa Kirumi. Lakini tunamuona mtumishi wa Mungu huyu kupitia Petro anajaribu kuwajengea imani ya kustahimili na kuwapa matumaini kwamba lolote linawezekana mbele za Bwana kama wakiwa na imani iliyo hai inayoleta matokeo makubwa. Mahali hapa tuliposoma siku ya leo, kwenye sura ya 11 na hasa kwenye hiki kipengele ambacho tumekisoma, ndiyo maana nikapata neema ya Mungu kupata ujumbe mahali pale kwa ajili yako ambao unahusu imani iliyo hai ambayo inaleta matokeo makubwa. Ninamwamini sana Mungu kwamba baada ya somo hili utaweza kuinuka kiimani, na wakati mwingine kama ukimwamini Mungu siku ya leo hii unaweza ukapokea muujiza ulio mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wa kubadilisha maisha yako, muujiza wa kubadilisha mtazamo wako wa kimaisha ya Kikristo. Kama vile ndugu zetu walivyokata tamaa wakavunjika moyo, huenda na wewe kuna mahali kuna changamoto ambazo unazipitia, lakini kama utasikiliza vizuri, linaweza likawa ni jibu katika maisha yako wewe unayesikiliza mchana wa leo. Unaweza ukafika mahali pa kupokea muujiza wa kubadilisha maisha yako kwa yale ambayo yalikuwa hayawezekani yatawezekana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Bwana Yesu anatoa maneno haya kwa Petro? Ni kwa sababu kulikuwa na matatizo ya kimtazamo katika swala la imani. Kwanza kabisa kulionekana kutokuwa na uwezo wa kuamini kile wanachokiomba. Hapo tuliposoma jana yake tu, Yesu alikuwa amepita na wanafunzi wake, akauona mtini kando kando ya njia, akaenda ili apate matunda, lakini alipofika pale akakuta hakuna matunda ila ni majani. Mti umestawi sana, una majani, hauna matunda. Na Biblia inakiri kwamba kwa sababu ulikuwa sio wakati wa tini kuzaa, mitini kuzaa. Lakini Yesu aliutamkia maneno ule mti, akasema, kwa vile sikupata tunda lolote kwako wewe, hakuna mtu atakayekula tunda kwako wewe. Sasa Petro pamoja na wanafunzi wengine walisikia, lakini kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuwa na imani iliyo hai inayoweza ikaleta matokeo, wao walichukulia kwamba ni kitu cha kawaida. Mara nyingi katika maombi na ama katika kumtafuta Mungu, watu wengi tunaweza tukasema tunaombea jambo fulani au tunatamka kwa ajili ya jambo fulani, alafu mtu mwingine anachukulia tu ni kitu cha kawaida tu kwa sababu ni maombi. Na swala la imani mara nyingi limetafasiriwa vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaposema imani, mwandishi wa kitabu cha Waebrania katika ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza ametafasiri kwamba tunaposema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana maana yake uwazi, uhalisia. Kwa hiyo tunapotamka neno imani ni jambo la kuwa na uhakika. Sasa hawa watu hawakuwa na uhakika hata kila alichokisema Yesu alipokuwa anauambia ule mtini, hawakuwa na hakika kwamba hili neno analolisema, walichukulia tu kwamba kwa vile amekosa matunda ndiyo maana ameuambia. Sasa kesho yake asubuhi wakapita tena njia ile ile. Walipotazama wakauona ule mtini umenyauka mpaka na shina lake. Maanake kwamba ulikuwa tayari kwa ajili ya kuni. Jana tu ulikuwa mbichi na majani, lakini leo umekuwa mkavu kuanzia kwenye shina mpaka matawi yote. Petro akakumbuka akasema, Bwana, ule mti uliounenea, ulioulaani, tazama umekauka kabisa, umenyauka kabisa mpaka shina lake. Yesu akamtazama akasema, mwaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo lilikuwa ni kutokuwa na uwezo wa kuamini kile wanachokiomba. Ndiyo maana anafuatia tena, anasema Yesu hakuishia tu kusema mwaminini Mungu, akasema mtu yeyote akiwa na uwezo wa kuamini bila kutia shaka ndani ya moyo wake, anaweza hata kuuambia mlima ng'oka ukatoswe baharini, na ule mlima unaweza ukamtii. Bwana Yesu asifiwe. Najua fundisho hili linachukulia uzito wa imani iliyo hai. Yesu alikuwa anataka awaonyeshe ni jinsi gani viwango vya imani iliyo hai inaweza ikatenda mambo makubwa sana. Mtini ilikuwa ni kitu kidogo tu, lakini anakuja anaeleza habari ya mlima. Mlima ni vitu vya asili ambavyo vilikuwepo tangu kuumbwa kwa wanadamu, japokuwa wanasayansi wanatuambia kwamba vilitokea wakati fulani, milipuko ilitokea, tunachukulia namna hiyo, lakini mimi nisimame na Biblia. Mungu alipoumba aliumba kila kitu. Sawa, vipo kwa ajili ya mambo ya sayansi, lakini ni vitu ambavyo vipo sasa karne na karne, haviwezi kuondokeka mahali pale vilipo. Dunia inasonga, lakini vyenyewe viko pale pale. Mababu wanazaliwa wanakuja, na sisi tukaja tukazaliwa, lakini viko pale pale. Ni vitu vya asili vilivyojenga asilia yake mahali kilipo. Lakini bado Yesu anaonyesha kwamba kwa imani iliyo hai isiyo na mashaka inaweza kusababisha hivi vitu ambavyo ni vya asili, ambavyo havifikiriki kuondoka. Ni rahisi ule mtini kuambia umekauka. Mtu mwingine anaweza akafanya hata maarifa fulani, alafu kweli mti ukakauka, lakini sio rahisi kwa mlima. Milima ya Uluguru imekuwepo tangu karne, mababu na mababu wamekuwepo pale. Milima unayoiona kule nje ipo tangu zamani, lakini sasa Yesu anatoa mfano huo huo kwa ugumu unaofikiria kwamba kwa mtu yeyote ambaye ana imani isiyo na mashaka anaweza akauambia kwa neno mlima ukang'oka na kutoswa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine yapo mambo ambayo kimsingi katika akili za kawaida yanakupa ugumu na mtazamo kwamba hayawezekani katika maisha yako, kama vile unavyoweza ukautazama mlima kwamba hauwezekani kung'oka, ndivyo yapo mambo ambayo watu wengine yakimfikia anaona kwamba hayawezekani. Mengine yameshikilia asili ya familia. Wapo watu ambao katika familia zao Tangu vizazi na vizazi wamekaa katika hali ya mapito magumu na umasikini. Kwao ndiko kunakozaliwa watu waliochanganyikiwa akili. Kwao ndiko kunakozaliwa watu wenye ulemavu, wenye shida, wenye matatizo. Historia imekwenda inajirudia inajirudia mpaka madaktari wanafika wanasema kwamba ukienda kwa madaktari wanakuweza kwambia, hebu tuambie, kwenye familia yenu hakuna mtu mwenye tatizo kama hili? Hajawahi kutokea mtu, bibi alikuwa nalo, basi hili haliwezekani. Ni swala linalotokana na asili yenu kwenye damu. Kwa hiyo ni jambo lisilowezekana, ni jambo la hivyo hivyo, litakwenda linazimika, baadaye linatokea. Mambo kama haya kwa akili za kibinadamu na kwa sayansi ndiyo majibu yake kwamba ni mambo yasiyowezekana, ni kama mlima mkubwa. Lakini Yesu anawatia moyo wanafunzi wake, anasema kama akitokea mtu mwenye imani iliyo hai inayoleta matokeo, akatamka kwa maneno, akauambia mlima, akayaambia yale matatizo yasiyowezekana, akasema ng'okeni mtoke, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa tatizo. Lakini tatizo lingine lilikuwa ni kutilia mashaka. Mtu anaamini. Unajua mtu mwenye mashaka ni nini? Anaweza akaamini kwa kitambo, Kwa muda fulani akaamini kwamba hili linawezekana, lakini kanapotokea kakipingamizi kidogo tu anaanza kutia shaka kwamba ila jamani, hili kweli linawezekana? Mtu mwenye mashaka hakawii hata kubadilisha msimamo wake, hawezi kungojea, atakuwa anatapatapa, anagusa na hili nako pia ana mashaka, anakwenda na hili ana mashaka. Kwa hiyo hawezi akapata jibu la imani inayokuwa hai yenye kuleta matokeo. Watu wenye kuwa na msimamo wa kupata majibu ni wale ambao hata kama angevurugwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa mimi ninajifunza kitu kimoja, kwamba mtu asiye na mashaka anaweza akauona muujiza papo kwa papo, au anaweza akasubiri akauona baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu swala la kuamini kile ulichokiomba ni swala lako, lakini swala la lini kinatendeka ni swala la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mashaka huwa yanakuja pale ambapo mtu anaona kwamba mbona sioni kile ambacho nimekisema, mbona sioni. Hawa watu Yesu Kristo alipotamkia ule mtini waliuacha ukiwa mbichi vile vile, lakini kesho yake waliporudi haijulikani kwamba ilitendeka, muujiza ulitendeka usiku, ulitendeka wakati gani, haijulikani. Lakini Biblia inasema kwamba asubuhi walipopita wanakuta ule mti umekauka kabisa. Kwa hiyo mtu asiye na mashaka anakuwa na kutazamia muujiza wake kwamba unaweza ukatokea kwa muda na saa isiyotabirika, akauona umekwisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwenye ulimwengu wa sasa tulio nao, na kwa sababu ya kutindikiwa na imani, watu wengi wamekuwa na ile imani ya mlipuko ya papo kwa papo. Anataka alione jambo pale pale linatokea, alafu pale anasema kwamba huyu kwa kweli hapa sawa sawa. Lakini nataka nikwambie, Sio hivyo. Yesu alikuwa na fundisho pale kwamba muujiza wako upo, ila mradi usipotia mashaka. Leo unaweza ukaona majani yapo mabichi, bado jambo tatizo liko pale pale, bado shida iko pale pale, lakini nakwambia kesho yako ya asubuhi inakuja, utapita utakuta lote limenyauka, limekauka, limetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nini tunapaswa kukifanya ili kuwa na imani iliyo hai inayoleta matokeo makubwa? Ni kitu gani kifanyike? Kwanza kabisa ni kuwa na imani iliyo hai. Imani iliyo hai, nikwambie jinsi inavyoanza. Kwanza tunaposema uhai, maana yake ni uwezo pia wa kuishi. Vitu vilivyo hai huwa vinaanza, vinazaliwa, vinakuwa, vinaendelea, vinazaa na matunda. Sasa tunaposema imani iliyo hai, Biblia imesema kwamba chanzo cha imani, yani kuzaliwa kwa imani iliyo hai, huwa chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hawa watu walilisikia neno la Kristo pale, wakauona na mtini jinsi anavyouambia, lakini hawakuliamini lile neno. Walikuwa tu wanachukulia kama kitu cha kawaida. Wakristo wengi mara nyingi tumekuwa tunasikia, tunaishia kusikia, alafu unachukulia kwamba ni kawaida tu, ni vitu tunaenda na leo nani kahubiri? Mchungaji Kamsini. Yule tulishamzoea. Najua tu lazima angehubiri namna hiyo. Hautakaa ufanikiwe kwa msingi huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama ukilisikia neno la Kristo linazaa imani, ile imani inaanza kukua. Kitu kilicho hai nimesema huwa kinakuwa. Imani inaanza kukua. Inakuwaje? Kwa kuendelea kusikia maneno ya Mungu, kwa kuendelea kumtumikia Mungu. Imani inakuwaje? Kwa kuendelea na maombi. Lakini imani inakuwaje? Kwa kuendelea kushiriki ibada. Siku zote za ibada upo, unaendelea kujihuzulisha mbele za Bwana, unasikia kukua kwa imani. Mwandishi wa Zaburi mahali fulani akasema kwamba kitu ambacho anakitamani sana katika maisha yake kuliko kitu kingine chochote ni kuwepo nyumbani mwa Bwana siku zote na kuutazama uzuri wa Bwana. Unajua ni nini? Ni kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna kuza imani, nyumbani mwa Bwana kuna jenga matumaini, nyumbani mwa Bwana kuna rejesha faraja, nyumbani mwa Bwana kunaweza kuonyesha matokeo ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni lazima izaliwe kwa neno la Kristo na ile ikue sasa kadiri unavyoendelea kuitunza kwa njia ya maombi, kwa njia ya ibada na kwa njia ya kumtumikia Bwana. Imani inaendelea kukua hata kufikia mahali pa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine, na hili ndio la muhimu sana, imani yoyote inayotaka kuleta matokeo makubwa ni lazima iwe na moyo wa kusubutu. Haleluya. Kusubutu ni kujitoa muhanga kwa ajili ya kutekeleza kwa vitendo jambo fulani. Haleluya. Haleluya. Ninamaanisha nini? Kwamba maombi ya namna yoyote, hata kama yana imani kubwa, kama hayajachukuliwa hatua ya kuthubutu, hautaona matokeo makubwa. Hautaona hata siku moja. Utaendelea Na yale ambayo unaomba, na utafikiri kwamba Mungu huwa hajibu, lakini nataka nikwambie Mungu huwa anajibu, tena papo kwa papo au kwa kusubiri kidogo, lakini Mungu anajibu. Lakini atajibu wakati ule ambao wewe mtu mwenye imani iliyo hai una moyo wa kuthubutu kuifanyia kazi ile imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14, ukisoma ile sura nzima hatutaisoma, nitaielezea sura nzima ile sura ya 14. No, sio Wafalme, ni Samueli wa Kwanza. Samueli wa Kwanza, kama ulikuwa unaandika Samueli wa Kwanza sura ya 14 ule mstari wa kwanza ukiendelea pale, kuna historia ya taifa la wana Israeli. Walikuwa katika vita. Vita vilikuwa ni vikali sana kati ya wana wa Israeli na Wafilisti. Sasa kadiri vita vilivyokuwa vinaendelea, hawa wana wa Israeli wakafika mahali pa kumkumbuka Mungu kwamba hebu tumtafute Mungu katika jambo hili. Maandiko yanatuelekeza kuonyesha kwamba kuna wakati walifika mahali pa kufunga, hakuna kula wala kunywa, ila mradi tu wamuone Mungu katika hayo. Sasa wakiwa katika hali ya kuomba, tena mfalme Sauli ametangaza kwamba akionekana mtu ameonja kitu chochote auawe, maana tunataka tumtafute Mungu kwa nguvu zote. Watu wote wako katika kumtafuta Bwana, wanafunga, wanaomba, wanafunga, wanaomba, wanataka waone Mungu anatenda muujiza. Bila shaka wengine wanasema, Mungu, hata kama mawe yakidondoka kutoka mbinguni yawaangukie maadui wafe, hata kama ukipeleka sumu wafe, waondoke Bwana. Maombi ya nguvu. Jua linakwenda, jua linakuchwa, jua linakwenda, jua linakuchwa. Sasa alikuwepo kijana mmoja, mtoto wa mfalme, akasema, alikuwa anamchukua mizigo wake mmoja, akamwambia, we bwana mdogo, tutakufa na njaa. Haya maombi mzee naona anayasimamia kweli, lakini huko tunakoendea tunaweza kufa na njaa. Kwani hawa Wafilisti mbele za Mungu wana uwezo gani? Akamwambia, hebu twende tuwaendee hawa Wafilisti. Yonathani na yule mtumishi wake akasema, mimi niko tayari lolote tunalolisema. Akamwambia, wala usiogope, kwa sababu Mungu huwa haokoi kwa wingi wala kwa wachache. Mungu anajitukuza. Twende tukajidhihirishe kwao. Wakapenya, wakapenya, wakapenya mpaka wakafika, maana nakatikatisha tu, wakafika kwenye lile jeshi. Walipojidhihirisha ndipo muujiza ukatokea. Wale watu wakachanganyikiwa. Walikuwa watu wawili tu, Yonathani na mbeba silaha wake, lakini wao wakaona ni vita sasa, watu ni wengi sana, wakaanza kupigana wao kwa wao, maadui wakaanza kumalizana wao kwa wao, kukachemka, kukawa taharuki. Kwa nini? Kwa sababu wameonekana watu wanaosubutu kwa imani kufika mahali pasipofikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia imani yoyote ukibaki unasema mimi naamini tu, naamini, alafu umekaa, halitatokea jambo lolote. Mfalme Sauli akashangaa kuona kule Wafilisti wanamalizana wao kwa wao, watu wanakwisha. Akasema, jamani, kuna nini kule? Kumbe kuna watu wenye imani ya kusubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kuto kutia shaka kunaambatana na kufanyia kazi kile ambacho umekiomba kwa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Muujiza lazima uwepo, Lakini haitatokea kwa urahisi kama tunavyozania. Ni lazima kuwe na moyo wa kuthubutu. Ni lazima kuwe na moyo wa ujasiri. Ni lazima kuwe na moyo wa kujitolea muhanga ili kazi ya Bwana iendelee. Ni kweli tutamuomba Mungu. Ni kweli tutajiachilia mbele za Bwana kwa maombi. Bwana, tunahitaji fedha. Bwana, tunahitaji vifaa ili tujenge kanisa letu. Lakini kama hawatatokea watu wa kuthubutu kuingia mfukoni, kama hawatatokea watu wa kuthubutu kusema na mimi hiki hapa, ninakwambia tutaomba mpaka Yesu atarudi. Hakuna jengo, hakuna matokeo. Ni lazima waonekane watu wanaoweza wakathubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana makofi kwa sababu yeye ni mwema sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo imani iliyo hai ni lazima iambatane na moyo wa kuthubutu. Lakini kitu kingine, imani iletayo matokeo makubwa ya, hebu nitoe mfano mwingine tena, nibakie hapa hapa nitoe mfano mwingine, na nafikiri nitaishia kwenye mifano hii. Mfano mwingine tunaupata katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 hadi 30. Pale tunaziona habari za mtumishi wa Mungu Daudi akiwa kijana mdogo. Nako pia kulikuwa ni vita kati ya jeshi la wana wa Israeli na Wafilisti. Na alikuwepo jamaa mmoja, komando wa vita aliyeitwa Goliati. Maandiko yanasema kwa muda wa siku 40 alijitokeza mara tatu kutwa. Asubuhi anajitokeza kwenye jeshi la Waisraeli, anawaambia kama mna Mungu nyinyi alafu mnasema kwamba huyo Mungu wenu ana nguvu, sasa atokee mwanaume mmoja aje hapa tupigane, muone kwamba sisi Mungu wetu kama Wafilisti na nyinyi huyo Mungu wenu wa Israeli takataka huyo, anamtukana Mungu, anamtukana Mungu, anamtukana Mungu. Watu jeshi la Israeli nasema, he, jamani, mnaliona hilo jitu kwa kweli ni balaa, ili hakuna uwezekano wa namna yote, ni kumwendea tu Mungu. Wanaanza kupiga magoti, Mungu tusaidie, huyu Goliati mbona amekuwa mkubwa sana, wewe Bwana utokee umlalue vipande vipande, asionekane machoni petu. Kila siku, siku ya kwanza linakuja linatukana namna hiyo. Mchana wakati wa chakula, kabla mjaanza kula chakula, hili hapa limetokea, linaanza kutukana, wajinga nyinyi, hamna lolote, Mungu wenu takataka tu, hana lolote huyo. Aya, kama kuna mwanaume haje, sema tuingie jamani tena kwenye maombi. Wanaenda wanaomba, wanaomba. Haya, ikafika siku 40, kila siku dozi. Daktari amewaandikia dozi, asubuhi dozi, mchana dozi, jioni dozi. Asubuhi wakiamka linakuja na tukana, alafu linaondoka. Mchana nakuja na tukana we, yaani mpaka wanajiona masikini, linaondoka. Jioni kabla ya kulala, hili hapa tukana, linaondoka. Wanasema tunaendelea tuna maombi, hamna shida. Kakatokea ka Daudi. Kumbe muda ule sijui ni ilikuwa ni mchana ndio limefika kutoa dozi nyingine. Sasa nako kakafikia kwenye ile dozi, limesimama pale, fala tu, hamna lolote Mungu wenu huyo, hamna lolote. Na kama kuna mwanaume anasema tuna Mungu, aje hapa. Mungu huyo na mchana chana na huyo mtu na mchana chana, au mnabisha nini? Wanasema jamani, tuingie kwenye maombi, limefika jamaa. Daudi kakasikiliza akasema nini? Sema hamna lolote Mungu wenu. Akasema hapana. Kakamwendea askari mmoja, mbia jamani, huyu jamaa Mbona anamtukana Mungu hivi? Ni kweli? Tulia, tuko kwenye maombi, litakusikia jamaa, tulia. Mimi nataka nijue hivi, kama mtu akilipiga jitu kama hili atafanyiwa nini? Zawadi gani atapewa? Wakaanza kumueleza, kumueleza, kumueleza. Baadaye habari zikamfikia kaka yake, sema kuna mdogo wako pale amekuja bwana, analeta usumbufu kweli, maswali maswali anauliza. Ambia we Daudi, rudi nyumbani sasa hivi, maana upuuzi wako wa nyumbani unataka ulete na huku, si ndio? Sasa nimefanya upuuzi gani jamani? Kumbe ndani ya moyo wa Daudi kuna ile roho ya kusubutu, ule moyo wa kusubutu kupambana, ule moyo wa kuipigania imani. Hiyo ndiyo imani ninayoihubiri mchana wa leo, ambayo inaleta matokeo, ambayo inaweza ikaleta majibu. Sio kukaa tu kwenye magoti unaendelea tu kuomba pasipo kusubutu. Daudi akasema hapana, leo ni lazima mmoja asubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaka yake akamsema sema, unajua unapokuwa na imani inayoleta matokeo alafu wengine wakaisikia, wanaweza kukukatisha tamaa, wanaweza wakakuvunja moyo, na hasa pale unapoingia kwenye kuitendea kazi, kwamba na wewe kweli una akili, wewe una hela gani mpaka unataka kujenga gorofa? Wewe una hela kwanza, babu yako nani amewahi kujenga gorofa? Huna hela wewe, unalala njaa, chakula cha shida. Leo hii unasema unaanza kuchimbia msingi wa gorofa. Una akili gani wewe? Watakukusanyikia hata ndugu wakuambie wewe umechanganyikiwa, maana unafanya mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezi kuleta majibu, lakini hayo huwa yanapatikana kwa watu wenye moyo wa kusubutu, watu wenye imani iliyo hai, ambayo Bwana Yesu anasema inaweza hata kuhamisha milima, inaweza kuondoa yale yasiyowezekana yakawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie namna ya kuitumia imani, na hiyo ndiyo itakayokusaidia. Wengi sana wametumia imani kwa njia ya mazoea, na hili ndio limekuwa tatizo kubwa sana. Kwa namsoma mtu mmoja kwenye kitabu cha Wafalme. Huyu jamaa alikuwa na shida ya kuponywa ukoma. Sasa akapata habari kwamba kwenye taifa la Israeli bwana, kibinti fulani ikamwambia kwenye taifa letu bwana kuna nabii. Sasa Amani akasikia hivyo akasema ngoja niende. Sasa alipoenda akapata changamoto kidogo, lakini baadaye akaeleweshwa mahali huyo nabii anapatikana. Alipokwenda, kumbe ndani ya moyo wake ana matarajio kwamba nikifika tu pale basi yule nabii atatoka mle ndani aje asimame karibu na mimi aseme kwa jina la Yesu, alafu anishikeshike mahali penye ugonjwa, huku anaomba na huku anashika mahali penye ugonjwa anaomba, hapo ndio nitapona. Sasa alipofika kwa nabii Elisha hakutoka hata nje, akasema amekuja, mwambieni akaoge Yordani mara 7 atapona. Sasa huyu aliposikia lile tarajio lake, imani yake, msingi wake ulikuwa ni kumuona nabii anakuja na kumwekea mikono na kushika mahali penye tatizo ndipo apone. Akakasirika, akasema mbona amenizihaki sana huyu mtu, eh? Ameniona mimi ni mchafu mpaka ananiambia nikaoge Yordani, ameona ninanuka, ndio maana hata atoki ndani, si ndio maana yake? Basi mimi naondoka, sina habari. Kama ni kuoga nitaenda nikaoge kwetu, maana kule kuna mito mizuri kuliko hii imejaa matope. Akaanza kusema maneno mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kujenga mazoea katika swala la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie katika hilo. Wengi sana wamejenga mazoea, ndio maana wakati mwingine hata majibu yanakuwa hayatokei.
Ana matumaini. Na siku hizi imani zimekuja zile za visaidizi vya imani. Mtu mmoja kuna mahali nilimwombea, alafu baada ya kumwombea akabakia pale tu, ibada imekwisha. Akasema baada ya hapo nikasema basi mtumishi wa Mungu, Mungu alishakutendea muujiza, nenda na Bwana amekutendea. Akasema lakini bado nasubiri. Akasema sasa unasubiri kitu gani? Akasema sasa ni mtumishi, nitaenda bila chochote, eh? Hakuna hata maji, hakuna hata mafuta, hakuna hata chumvi, hivi hivi tu nitaenda hivi hivi. Nikasema unaona sasa, haleluya. Hayo hayo ya kwamba mimi nilitarajia kwamba atatoka aje aniombee, aje aniwekee, aniponye kwa njia hii. Mtumishi wa Bwana, imani inayoleta matokeo si ya kuzoelea. Leo inaweza ikatendeka kwa njia hii, lakini kesho ikatendeka kwa njia ile. Leo ikatokea papo kwa papo, kesho ukakuta imekwisha kutendeka, wala muujiza wako haujui umetendeka muda gani. Hakuna sababu ya kuendelea kujuta wakati umekwisha kumwomba Mungu, wakati umekwisha kunenewa habari ya uponyaji, habari ya kuinuliwa, habari ya kubarikiwa, alafu wewe bado una mashaka kwamba hivi kweli nitafika. Na kuambia imani kama hiyo haitakupa matokeo makubwa. Amini kile kinachonenwa, amini kile unachokiomba, amini kile kilichotamkwa ya kwamba Bwana anakwenda kutenda, itakuwa yako. Chochote ukikiomba ukaamini, maandiko yanasema utakuwa umepokea. Usingojee kuona kwa macho, usingojee kuona visaidizi vingine. Muamini Bwana, liamini neno la Bwana, amini kile unachokitamka mbele za Bwana, simama nacho kile kile. Bwana ataleta matokeo makubwa ya kuhamisha milima, ya kubadilisha maisha yako, kubadilisha historia, hata ukamuona Bwana katika viwango vingine. Hebu wakati tunapomalizia tusimame mbele za Bwana. Tusimame mbele za Bwana. Zipo changamoto nyingi ambazo zinaweza zikawa ni shida ya kumwamini Bwana kwa wewe. Lakini mchana wa leo nimekuja na ujumbe ambao Bwana amenipa ya kwamba kuna uwezekano wa kung'oa hata milima. Yale mambo mazito yaliyokuwa yamezuia maisha yako, yasiyowezekana unayofikiria kwa akili za kibinadamu kwamba yawezekani, Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kwa mtu anayeamini, kwa mtu asiyekuwa na mashaka yoyote, mtu ambaye moyo wake umefunguka kuliamini neno la Bwana, kwake inawezekana. Haijalishi ni ugonjwa wa kurithi, haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni kansa, haijalishi ni matatizo ya moyo, na madaktari wamekwambia haiwezekani. Kwa wenye imani ya kung'oa milima, mchana wa leo inawezekana. Mchana wa leo inawezekana. Mungu anaweza akakufungua mahali hapo hapo ulipo. Bwana anaweza akakufungua. Kitu kikubwa, amini bila kutia mashaka moyoni mwako.